Sasa hivi basi mimi nikiwa kwako tu nishajifia.
Kweli?
Wallahi nakwambia. Kwa kuwa kila ninapotembea wewe ni kama nuru ya maisha yangu mimi. Kwanza namshukuru Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na ardhi, ya kunisababisha mimi leo ninakutana na malkia kama wewe. Nakupenda sana mke wangu.
Acha mume wangu.
Nafurahi kulisikia hilo. Nikwambie kitu mke wangu.
Niambie mama.
Hupaswa na huna budi kumfanyia mumeo kile kitu anachokipenda katika maisha yako. Sivyo? Basi naomba unichukue. Wewe
Nimemuona
umemwona nani?
kule
Kule nani?
kule.
Kule wapi?
Zambada. Zambada.
Mke wangu, nisikilize. Naomba beba kilichokuwa cha kwako. Sawa? Nenda nyumbani kwa mama hapa shamba. Mimi sawa? Naomba. Wapi?
Tunapokuwa masikani masela tuna kitu sisi, rafiki zetu wanadhania kwamba tuna kitu sisi, na matokeo ugomvi tena na ngumi kila siku sisi, sababu kucha ni kidogo msela sina kitu sisi, tunapokuwa sisi hatuna kitu sisi, mtuelewe sisi hatuna kitu sisi, tunapokuwa sisi hatuna kitu sisi, mtuelewe sisi hatuna kitu sisi.
Fedha chapaa kwetu ni kila kitu, ukiwa nazo wala utashindwa kitu, kwani fedha ni sabuni ya roho. Mtu mwenye fedha andika sio mwenzio. Fedha hizi huleta chuki, uadui, umaarufu ambao hawakujui, inaleta marafiki kibao, wanafiki wa Mbeya ni wengi kati yao. Angalia wamechecha tabia, mambo ya fedha walivyoyapatia. Hata sisi sasa tusaminiki, ingawa tulianza pamoja kwenye muziki. Fedha haki pasipo na haki, fedha ni chuki kwenye dili feki, fedha nafanya.
Wewe vipi, mbona ueleweki wewe?
Poa vipi babu, mbona tushtua babu? Nini shida babu?
Wanangu. Yaani nyinyi mmechili tu hapa mmelizika mwanangu yani. Ila uwezo ukamini kama mkitambua Zambada ashaingia mjini hapa.
Nani Zambada?
Hilo ndo nakwambia mimi, ndo nakwambia kwamba Zambada ashaingia.
Unasemaje wewe?
Unavyoona hapa yani. Huu mguu nimetoka mimi zangu boy kwa mama mtu. Ushanielewa bwana. Nakuja dogo anakuja kunistua mwanangu, jamaa ashaingia, mimi ndo nishapagawa mpaka sasa sielewi nifanyeje.
Sio kweli bwana.
Wewe huwezi kumuona Zambada. Jomba tusikishane. Muulize dogo huyo.
Wewe ndio ujanja, Zambada umemuona wapi?
Nimemuona kule leo.
Lini? Una uhakika?
Ndio.
Na uhakika dogo, situmbishi, najua dogo tumechili hapa tushachoka, tujue dogo.
Ndio.
Oh, wanangu sikize nikwambieni. Kabla yeye hajatuwahi sisi natakiwa sisi tumwahi yeye. Tumeelewana?
Baridi tu babu.
Tuweze tu ni basi anyuka faster.
Fresh yo.
Tupeke.
Vipi, mbona tunakimbiana?
Kimbia nani babu?
Kwa mchopa. Nimefuata mzigo wangu.
Kashaboy, maliza naye mwanangu, siku tuwahi muda bwana.
Oa vipi babu?
Wewe mwanangu wewe, issue ya kuhusu ujue.
Baridi tu fresh babu, vyovyote safi tu.
Ah, sogea nikuone nikuoneshe mboga.
Safi tu baridi. Unaniweza au si? Unaniweza? Unaniweza sio au sio babu? Unaniweza unajikuta au sio babu? Unaniweza?
Ndugu yangu vipi? Nini kilichojiri pale? Hadi nikakuta unapigana na wale jamaa.
Wale jamaa wamenisababishia madhara makubwa sana. Wamenisingizia kesi ya mauaji, na hata hivyo hawakutosheka, wakanisingizia na kesi ya ubakaji. Nikaona niende mbali nikimbie tuhuma hiyo, lakini leo narudi wananivamia na kunipiga tena.
Ndugu yangu,
Ya.
waliokukuta ni makubwa kweli. Ila nilivyokuta unapigana nao, hata mimi nilikuwa nikiwafuatilia kwa sababu nina ugomvi nao wale mabwana. Walishanikimbia tangu awali, kwa pale nilikuwa nikiwafuatilia. Lakini sisi ugomvi wetu ulikuwa ni wa kibiashara zaidi. Lakini kwa sababu ushaumia zaidi hapa, ngoja nikupeleke kwanza hospitali ukapate matibabu. Pole sana ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Pole sana.
My God ain't right. This time I'm leaving, heading to the light. Feed me not demon. The devil needs. He said he needs me. The devil needs. He said he needs me.
Put my name on your lips. Let me know when you're done. Crack the window in the morning. Let your tears be unloaded. Release something on Sunday. Got the taste of my mouth. Love me, love me. Love me, love me. Grease the fingers. Kiss the baby. Pin, pin it. Come see me.